Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha watubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun. Utaona umuhimu wa toba kwamba kuna ulazima ndani yake, kwa sababu imekuja sighatul amri watubu ila Allahi jami'an. Ile tubu ni filul amri mabniyu ala hadhfi nuni wal wawu jama'atu fa'ilun.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumo ndani ya mwezi wa Shaabani, mwishoni mwishoni mwa mwezi huu, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twaelekea ndani ya mwezi wa Ramadhani. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeitwa kwa majina mengi sana. Moja katika majina hayo umeitwa ni Shahrul Ihsan. Ni mwezi ambao Waislamu wanafanyiana ihsani wao kwa wao, lakini pia ni mwezi ambao hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanyia ihsani waja wake. Ukifanya jambo dogo unalipwa jambo kubwa. Yote haya ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawalipa waja wake ihsani iliyo kubwa sana. Lakini mwezi wa Ramadhani umeitwa kwamba ni mwezi wa tauba, umeitwa ni shaharu tauba, ni mwezi wa watu kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo darasa letu la leo tunaiangalia hiyo tauba, na tukianza na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani katika Suratu Tahrim aya 8, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno haya anazungumza na waumini wale ambao wamemwamini yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamemkubali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya kweli kweli. Na akasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an la'allakum tuflihun, na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mpate kufaulu. Utaona maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza, utaona umuhimu wa toba kwamba kuna ulazima ndani yake, kwa sababu imekuja sighatul amri watubu ila Allahi jami'an.
Ile tubu ni filul amri mabniyu ala hadhfi nuni wal wawu jamaatu fa'ilun, kwamba watubu ila Allahi jamia, na tubieni nyote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tauba ina taratibu zake, toba ina misingi yake. Wanasema wanawazuoni kwamba at-taubatu wajibatun min kulli dhambi, kutubia ni wajibu. Tunaposema neno wajibu, tafsiri yake ni lazima. Katika kila dhambi ambayo mtu ameifanya, basi ni wajibu wake kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakasema wanazuoni, fa in kanat al-ma'siyatu baina al-'abdi wa baina Allahi Ta'ala, yakiwa maasi hayo ni kati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kati ya mwanadamu, la tataallaqu bihaqi adami. Anasema ataubatu wajibatu min kulli dhambi, toba ni wajibu katika kila dhambi ambayo mwanadamu anaifanya. Fa in kanat almaasiyatu baina alabdi wa baina Allahi, na yakawa maasi hayo ni kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falaha thalathatu shurutin, ili toba ipokelewe na Mungu kuna masharti matatu muhimu lazima mwanadamu huyu ayatekeleze. Jambo la kwanza, an yuqlia anil maasiya, ni mtu kuyaacha yale maasi ambayo aliyokuwa akidumu nayo akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alikuwa mlevi akaacha kulewa, kama alikuwa mzinifu akaacha zinaa, kama alikuwa mwizi akaacha wizi. Basi hili ni sharti la kwanza miongoni mwa masharti ya toba. An yuqlia anil maasiya, ni mtu kuyaacha yale maasi ambayo aliyokuwa akidumu nayo. Jambo la pili katika masharti ya toba, an yandama ala fi'liha, ni mtu kujuta kwa yale ambayo aliyokuwa akiyafanya, akiamini kabisa ndani ya moyo wake yale aliyokuwa akiyafanya alikuwa anamkosea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ifike mahala, kwa sababu sasa anakusudia kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ajutie yale aliyokuwa akiyafanya kwamba alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, an ya'zima alla yauda ilaiha abada, aweke azma, aweke mafungamano baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amwahidi Mungu kwamba hatorejea tena katika yale ambayo aliyokuwa akimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivi, ndugu zangu Waislamu, yawezekana mwanadamu akafaulu kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema wanazuoni, fa in fuqida ahadu thalatha, likikosekana sharti moja katika haya masharti matatu, lam tasiha taubatahu, basi hiyo toba ya huyo mtu haiwezi kuswihi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Usia wangu ni kwamba kila mmoja umefika muda sasa wa kumwelekea Allah tabaraka wa taala ili kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusamehewa makosa yetu na kupata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusudia kutupa baada ya kuahidi wale watakaofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wahtisaba, wakiwa na imani kabisa na wakitaraji malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa na amewaahidi waja wake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'an, wastaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu leo unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanachokimbilia ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kheri, Allah awape pepo, Allah awakunjulie wasaa wa riziki, lakini wanasahau kufanya istighfari, kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa pana shida kubwa. Huwezi kutaka kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akupe kitu ambacho kitakuwa na faida na wewe katika maisha yako bila kumtaka kwanza msamaha. Cha kwanza na cha msingi kabisa, Waislamu tumuombe Mungu radhi, tumuombe Mungu msamaha kwa yale makosa ambayo tumemkosea ndani ya miezi 11. Baada ya hapo tuahidi kwamba tumeacha na kweli tuache, lakini pia tujute, na tatu tuweke azma kwamba hatutorejea tena katika yale ambayo tumemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya miezi 11. Na hii sasa ndio inayoitwa taubatun nasuha. Asema Allah katika Suratu Hud aya ya 3, wastaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nawakumbusha kabla ya kukimbilia kuomba dua kubwa kubwa na nzito, kwanza tumtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yote ambayo tumemkosea Allah Tabaraka wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambayo imepokelewa na sahaba Aghar bun Yasari, Mtume asema, ya ayuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiru, enyi watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mtake msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona hadithi hii imekuja ataqdimu ma haquhu ta'khir. Mwenyezi Mungu kasema wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha tubieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ya ayuhannasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu, enyi wanadamu, enyi watu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wastaghfiruhu, lakini pia fanyeni istighfari, takeni msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha kwanza cha msingi kabisa ni kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kisha sasa utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume asema fa inni atubu fil yaumi mi'ata marratin, kwa hakika yangu mimi basi hutubia kwa siku takriban mara 100 nikitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takriban mara 100, Na ipo hadithi nyingine anasema mara 70. Hatuoni kwamba ipo haja sasa na umuhimu wa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sisi kiigizo chetu kikubwa si kingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume alikuwa anafanya istighfari, kama Mtume alikuwa anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 70, mara 100, mara 70,000, vipi mimi na wewe tunashindwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamtaka msamaha Mungu na tukafanya toba ya kweli kweli ili tukapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu tumekuwa si watu wa ibada. Uislamu wetu na ibada zetu zinaonekana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo sasa tunaamini Mungu yupo, tunaamini akhera ipo, tunaamini kufa kupo, tunaamini malipo mazuri baada ya kufa yapo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayupo ndani ya Ramadhani tu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo ndani ya miezi yote, wakati wote Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Kwa tuache ile habari ya kwamba sasa ikifika Ramadhani ndio watu wote tunakimbilia msikitini, tunaamini kwamba sasa tunakwenda kupata yaliyokuwa mazuri na ya kheri. Yawezekana ukafunga Ramadhani, lakini kama hukufata utaratibu na Ramadhani ukafunga, na mwisho wa siku ukawa umeshinda na njaa bure, maskini, umeacha chakula chako na kinywaji chako. Kikubwa tufuate utaratibu ambao tumefundishwa na Mungu, lakini pia tufuate utaratibu ambao tumefundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate natija kubwa sana na faida kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, wamesema wanazuoni kwamba at-taubatu wajibatu min kulli dhambi, kutubia ni wajibu katika kila dhambi ama kila kosa ambalo mwanadamu kalifanya kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakasema miongoni mwa masharti ya toba, la kwanza an yuqlia anil maasiya, ni kuyaacha ile maasi ambayo ulikuwa ukidumu nayo. Lakini pili, an yandama ala fi'liha, na kujuta kutokana na matendo ambayo alikuwa akiyafanya ambayo halikuwa hayamfurahishi Mola. Lakini tatu na la mwisho, wa ya'zima alla yauda ilaiha abada, ni kuweka mafungamano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hutorejea tena katika yale ambayo ulikuwa ukimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi waliyusalihin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Istiqama TV, elimu na uchamungu.